Tafiti zinaonyesha takriban asilimia 80 ya vijana wetu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40, asilimia 80 wanategemea content za social media, yani yale yanayotengenezwa na social media katika fikra zao, asilimia 80. Huu ni utafiti rasmi unaonyesha hivyo. Sisi wote tunafahamu yaliyomo ndani ya social media, wote tunafahamu. Na tunafahamu mabadiliko ya tabia katika jamii yetu. Katika kipindi ambacho hakizidi miaka 20, kwa wale ambao labda wana umri mkubwa kama mimi, wanaweza kujua tofauti iliyokuwa kabla ya miaka 20 na sasa hivi. Mabadiliko makubwa yaliyotokea katika upande wa maadili yetu yaliyosababishwa na social media. Kwa sababu ukiangalia kama mtandao kama Facebook ulianza mwaka 2004. Mtandao X Twitter ulianza 2006. Instagram ulianza 2010. TikTok imeanza 2016. Lakini hebu niambieni, yani chini ya miaka hiyo, lakini angalia athari iliyotengenezwa na mitandao ya jamii katika maadili ya vijana wetu. Kila mtu anashuhudia. Sasa hiyo ni chini ya miaka 20. Niambieni miaka 20 inayokuja kuanzia sasa hivi hali itakuwaje? Kama hatutazungumza, hatutazinduana, hatutakuwa na mikakati kama Waislamu ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tarbia ya vijana wetu kupitia mashuleni, majumbani, ambayo inaweza ikawaongoza jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao hii ya kijamii bila kuathiriwa na fikra ambazo ziliko dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzungumza mada hii kwa ajili ya kutayarishana jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiepusha na fitna ambazo zinaweza kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii.